Nani wanakurushianga maneno mpaka unashindwa. Na ndio maana ninasemanga Mungu akikubariki na pesa, nunua kwako, anza kujijenga polepole. Wakati ambapo nataka Mungu alete baraka, enda sasa kwa waite wakuje washerekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataulizana kwamba umekuwa namna gani, ni neema imekubeba, umebarikiwa. Hiyo ndio kitu nitakwambia for free. Kama mshahara wako ni 10,000, kalisha bwana wako, mwambie mshahara wangu ni elfu ngapi? 10. Na yeye akwambia kwamba mshahara wangu, kama sasa hivi wamama wakapo wanapata pesa 5,000 kwa wiki, kwa wiki mbili. Ruto amewapea pesa kwa wiki mbili, uko na 5,000. Kaa, wacha kuweka tini yangu. Mwanamke ndiye anajenganga nyumba. Mwanaume, najua mwanaume don't care. Na ukitaka kujua mwanaume ni mtoto, pika uchi. Pika u? Ukitaka kuona bwana wako mwenye leo ni mtoto, pika uchi. Utasikia anaangalia tu, baba sikuja kwa uchi. Asante. Ulikuwa unapea mtoto. Kwa hiyo ndiye alikuwa anakunywa uchi. Lakini tena yeye anataka tu hiyo uchi. Lakini hawezi akakuomba Brayo. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua bwana wako ako na utoto, ati yeye pia anaweza kasirika ati umechelewa kupika. Hata nakuchapa juu. Nilikuwa napita siku moja nikasikia bibi analia saa 7. Sasa bibi anamwambia, unanipigia nini? Nikasimama kwa mtu amekufa hii sasa. Nikasikia sasa huyu anapiga bibi juu hajapika. My friend, mama ana kazi mingi kushinda wewe. Hiyo wanaume mwelewe, wana kazi mingi kushinda wewe. Kwa sababu mama hii asubuhi vile ameamuka ile kusunguka amesunguka. Unajua chana hawa jinsi hawa hawana nguvu hawa. Hawa hata hawezi kuwa na mimba abebe mgonga, abebe maji, hawawezi. Kwanza hawa vijana mnaoa slay queen hao, hawajui. Hata hawajui kupika mrenda, wataweka supu mingi. Hawajui kupika omena, wataweka supu mingi. Samaki wajui kuosha, hata samaki mbichi usiwape nani, utakula vitu baya. Hawajui hata nyama. Anza kumuita umtrain, umfundishe. Mwingine atakuchukulia omena aweke pamoja na matumbo. So, unapoweka mambo yako open, itafika mahali ambapo mtataka sasa, mnataka kufanya maendeleo, mnakuja mnafanya maendeleo pamoja. Na mama kila wakati napenda kuwaambia kuwa na savings zako wewe mwenyewe. Na wazee wa mama wanatuibianga, hiyo tu agree. Ushawahi ibi yako mzee? Huyu akishajibu watu wote wako sawa. Ushawahi ibi yako mzee? Naangalia wenye wamekoma. Ushawahi ibi yako mzee? Ai bwana, wacha bwana. Ile siku alikutuma ununue nyama ya 500, ukaenda ukanunua ya 450, ulifanya nini? Ulipomwibia ukapeleka kwa chama, hajakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Amemwibia kwa sababu alimtuma ya 100.
Ya 500 amepunguza, lakini sasa hiyo pesa ikikuja, atanunua vitu yake kwa nyumba.
Ja, kuna wale watanunua, lakini kuna wale ambao hawatanunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ndugu ataanza kutafuta fare ya kwenda kwao.
Pata pesa kwa mfuko yake.
Na ninaambianga wanaume kuna vitu usiruhusu mke wako kununua. Mattress, kitanda. Hiyo chukua vizuri. Mattress, kitanda, usiruhusu anunue. TV, usiruhusu anunue. Viti, usiruhusu anunue. Gas, usiruhusu anunue. Bwana Yesu asifiwe. Siku utamruhusu anunue kitanda, wakati atahama atabeba kitanda, utalala chini.
Lakini kuna yule alikuja akijua is a destroyer. Alienda South C akakutana na advisor, wakamfundisha jinsi ya kukubeba. Atakubeba mpaka abebe zile asibebwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine walikuja kuharibu maisha yako. Alipopata kazi akamea pembe. Kwanza ameshajua analipwa kwa mshahara. Na naambiaga couple ambao mko hapa. Mimi kuna wakati najifunianga mke wangu na sababu. Kuna wakati nilikosa kazi miezi 6. Alilipa nyumba. Si wote kulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiniona hata sasa Mungu akiamua kumchukua naweza ambia Mungu nikifika hapa naweza omba mke. Sababu kupata mtu atasimama na wewe wakati wa changamoto ni ngumu. Kuna wale walikuwa daraja tukawapea wakaenda viwango vingine wakatuachia kwa njia. Lakini ukipata yule ambaye atakushikilia mpaka dakika ya mwisho. Ndio mama nikasema kwamba apataye mke amepata kitu chema.
Chema.
Na Biblia tena ikasema ya kwamba anaye ni heri mwanaume akae juu ya paa kuliko kukaa na mwanamke wa makelele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo umeelewa dada? Wanasema ya kwamba ni heri akae juu ya paa lakini asikae na mwanamke wa makelele. Leo hii wanaume wengine wamekonda, nguvu zimewaisha kwa sababu ya wanawake wa makelele. Unajua mama wewe sema amen. Jua na makelele akianza kuongea sana ongea kama redio jambo. Mpaka unashindwa sasa tulioa redio jambo ama nilioa bibi wa kukaa na yeye. Be faithful to each other. Hapo nimeshaongelea. Number 12. Number 11, be faithful to each other. And then number 12, tell your partner that you love him or her so much. Nani hata leo ameshaambiwa ya kwamba tunakupenda? Kama pigia dada makofi. Leo umeambiwa. Chukua video huyo dada ameambiwa leo. Bwana Yesu asifiwe. I love you. Bwana Yesu asifiwe. Roda ameambiwa asubuhi. Unajua sasa hivi unafaa uambiwe maneno matamu, sweet words. I love you mom, don't cry. Unajua kama wakati ulikuwa naambiwa kwamba najua sijakula kwa sababu yako. Na hapo ndio ameweka nyama na vipande vingi. So kuanzia leo nikimalizia. Unaweza kata. Nikimalizia. Tuheshimu waume zetu na tuheshimu wake zetu. Na kama unaheshimu mume wako, kama unaheshimu ndoa yako, usitarajie wakuletee bibi wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ng'ang'ana ukuwe na mume wako peke yake. Ng'ang'ana.